Natumia Facebook na ilikuwa naona watu wanaposti magari aina fulani. Nilipokuwa natumia Facebook na ilikuwa naona watu wanaposti magari aina fulani, nikasema ni mtandao wa bure, haulipi tu kuchat. Kwa nini inawezekana kuwa mtu anaweza chukua posta naitia, alafu watu wengine wala rafiki zako wenyewe wako kwa Facebook account yako, kama wanaweza angalia vitu vyenye una post. Ndio sasa nikaangalia wale wanao posti magari, nikasema sasa hizi gari za hawa watu nikiiposti hapa kwangu na mtu akihitaji anaweza nipitia mimi, ndio nikaanza posti.
Huyo ni Hassan Habiyambere nilipomkuta katika ofisi yake ndogo akikaa mbele ya kompyuta yake akiwa anakagua magari aina mbalimbali na kunihadithia jinsi nguvu ya mtandao ilivyobadili maisha yake.
Niliposti gari moja, alafu sasa jamaa akanipigia akasema, "Ah, hii gari ni yako?" Nikasema ni yangu. Kama ni yako sasa tunaweza iona vipi? Na mimi sasa aliponiuliza hivyo nikamwambia sasa subiri, mimi nitakwambia jinsi tunaweza kutana. Ndio ni sasa na mimi nikampigia mwenye gari, mwenye gari naye akaniambia nitakuja. Sasa yeye akaja, nikamkutanisha na yule mwenye nataka kununua gari. Kitu cha maajabu, mwenye alinunua gari yani nipatia 50,000 za Rwanda. Nika commission kwa sababu mimi nimewakutanisha tu.
Kama zawadi.
Alafu sasa mwenye ameuzisha gari akanipa 100,000. Nikasema sasa iwezekanaje kwa siku moja mtu anaweza kuingiza 150,000? Pale ilikuwa ni dola 200 kiasi. Na mimi hapo kazini nilipotumika nilikuwa nalipwa 100,000 kila mwezi.
Baada ya changamoto za hapa na pale, kijana huyu aliamua kuacha kazi hiyo ya udalali wa magari ya humu ndani na kujiingiza katika biashara ya kuagiza magari ng'ambo hadi aliposaini kandarasi ya kuwakilisha kampuni ya Kijapani hapa Rwanda.
Mimi nilikuwa natumia tu mtandao sana, kwa sababu mtandao ndo umenifanya mimi nifaulu. Ndo sasa nikaenda kufanya research kwa hizi mitandao tofauti, nikasema sasa, nikauliza kwani za gari nje, naagiza gari moja ikafaulu, nikapata faida. Ndo nikafikiria sasa mambo ya kununua gari za huu hapa, hii mimi naacha sasa, na ile kazi niliyokuwa nafanya nikaacha.
Kwa hiyo ukaanza kushirikiana na hiyo kampuni.
Hapo nilianza shirikiana nayo polepole, ndo sasa waliniambia sasa, wewe njoo tukutane, alafu tuongee kuhusu biashara. Tunaona wewe mtoto mtulivu, mwaminifu, tuangalie jinsi tunaweza kusaidia, alafu faulu katika biashara.
Ukaenda Japan.
Mi nilienda Japani nikakutana nao, kanipatia business partnership contract. Mi mjasiriamali halisi kabisa, kwa sababu biashara imeshavuma sana hapa. Napokea simu nyingi kwa watu tofauti, naambia we, mimi nimepata namba yako kwa mtandaoni, nahitaji gari hii na hii.
Kwa umri wake wa miaka 27 na kampuni yake hapa Rwanda ameweza kuajiri watu 12.